Watu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii wapo na wataendelea kuwepo, kwa sababu teknolojia imewawezesha watumie mitandao ya kijamii ili iwaletee vizuri, ili iwaletee maendeleo au iwaletee mafanikio wanayotarajia. Lakini kwa bahati mbaya, wapo watu au baadhi ya watu ambao wana tabia za kihalifu au ni wahalifu, wanatumia mitandao hiyo kwa kuzusha mambo mengi, kama hilo lililozushwa kwamba kuna kontena la silaha limeingia nchini. Sisi jeshi la polisi tulisikia, tumefuatilia na hakuna ukweli wa tukio hilo, kwa sababu kama lingekuwepo ungekuta tumeshawajulisha. Wito wetu ni kwamba wananchi waendelee kupuuza taarifa za potoshaji kama hizo, na wanapozipata wasisambaze hizo taarifa. Na nitoe wito wa jeshi la polisi kwamba usisambaze taarifa yoyote ambayo huna uhakika nayo au haijathibitishwa na mamlaka inayostahili kuthibitisha tukio hilo, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa chini ya sheria inayozungumzia masuala ya cyber crime au makosa ya kimtandao. Kwa hiyo watu wajihadhari na tabia hiyo. Na tuwaambie Watanzania kwamba kwa sababu kuna watu waovu, kuna watu wenye tabia za kiuhalifu hasa kipindi hiki cha uchaguzi, wataendelea sana kutumia fursa iliyotolewa na teknolojia kuwadanganya Watanzania, kuwarubuni Watanzania na wakati mwingine kuwaibia. Kwa hiyo ni sisi kuwa na tahadhari, na waandishi wa habari tunawaomba muendelee kutoa elimu kwa watu kwamba kuna watu wa aina hiyo na taarifa zao tusizisambaze kama huna uhakika nazo, kwa sababu sasa hivi tunaendelea kufuatilia, na yote yule atakayebainika umepata taarifa ambayo sio sahihi, huna uhakika nayo, ambayo tunaziita misinformation, ukazisambaza, basi tutakukamata. Sasa kwa nini ukamatwe uende ukafungwe na kitu ambacho umeshaelimishwa?